Murang'a kwake mwenzangu Stanley Mbichu, yuko katika eneo bunge la Kiharu ambapo kuna malalamishi kuhusiana na kudorora kwa mradi wa kutengenezwa barabara ambapo wakulima, wafanyabiashara pamoja na wanabodaboda wamejitokeza kupaza sauti za malalamishi yao. Moja kwa moja tujiunge na Stanley. Kaka Mbichu, habari mara tena, ulikuwa unatujuza kukawa na hitilafu kidogo. Hebu endelea kutueleza hali ilivyo kwa sasa.
Na mkunradhi kaka Matambo kwa hitilafu hiyo ambayo imepatikana hapo awali, lakini kama nilivyokuwa nikidokeza ni kwamba tuko katika eneo la Kiharu, eneo bunge la Kiharu ambalo ni eneo bunge lake Mheshimiwa Ndindi Nyoro, na eneo bunge hili hapa tulipo ni katika eneo la Mbiri ambapo ni wadi ya Mbiri ambayo inasimamiwa na Duncan Muturi ambaye ndio mwakilishi wa eneo hili la Muturi. Na ukiangalia nyuma yangu wakazi walikuwa wameghadhabika hapo awali na walikuwa wakipiga kelele na mayowe kutokana na utovu wa barabara hii ambayo inashikanisha maeneo tofauti tofauti katika eneo hili, ikiwemo ni mashamba ekari 50 zinazotumika kupanda mchele pamoja na kambi ambayo inajulikana kama Rapids Camp ambayo hutumika na watalii kuja katika eneo hili. Hapa tuliposimama ni shamba ya mmiliki binafsi, manake barabara kamili ambayo inafaa kutumika katika eneo hii iko ng'ambo ile tofauti, ambapo upande wangu wa kushoto ambapo nimesimama, na barabara hii Lofty, nikimpatia mtazamaji taswira ya jinsi barabara hii inavyofanana. Hebu angalia ukapata kwamba kujua kunaponyesha katika eneo hili, basi barabara hii hupasuka kwa vipande vipande, na wakazi wa eneo hili ambao hutoka katika maeneo tofauti tofauti pamoja na wakazi kuchota maji pamoja na kuelekea katika mahospitali tofauti tofauti hupata vigumu kuweza kupata bidhaa zao ama kupata huduma tofauti tofauti. Lakini ili tupate taswira zaidi kamili, wacha nimkaribishe mmoja wa mkazi wa eneo hili. Karibu sana, simama tu hapa, wakazi wa Kenya nzima iweze kukutazama. Hebu tueleze wewe kama mkazi wa eneo hili, ni masaibu gani ambayo barabara hii imeleta katika eneo hili?
Haya, sasa hii barabara kutoka pale kwa lami kuingia na ile ingine kwenda Thanju, Ndindi Nyoro alituambia atafanya yote, afanye barabara yote, aweke nini maramu. Tangu aingie kwa kiti hajafanya kitu. Hii ni Matweku, gari ilianguka pale, alipigwa simu hajakuja. Hiyo ni barabara. Ha, mchele barabara ya Thanju iko mahali pale Thanju Matweku imeenda chini. Sasa angalia, tumemchagua kwa hii kikundi yetu ya self help group ya mchanga. Alituambia tusiwe na self help group, anatuweka kwa group. Tangu ile akia kwa kiti hatujamuona.
Ili tupate taswira zaidi, namkaribisha mama fulani hapa aweze kutuelezea masaibu. Simama tu hapo ili tuweze kukuona kando kidogo, kando kidogo hapo, sawa kabisa. Alafu hebu mama nielezee wewe kama mama mkazi wa eneo hili, awali ulikuwa unanieleza kwamba wamama wanapata ugumu sana kuelekea katika hospitali. Ni ugumu gani ambao mnapata katika eneo hili?
Ugumu ile tunapata upande huu wa upande wa Thanju ni upande wa maji, hakuna nini, watoto wamama wanazaliwa kwa barabara, hakuna stima, hakuna nini, ukiangalia maji hakuna. Sisi tunaendaga kwa huko mtoni tunachota maji, hatuonagi kitu. Sasa tunaomba wabunge wetu atusikilie huruma na gavana akuje aone atutatulie hii mambo ndio iendelee na kuishia, na tunaomba aongee na mkubwa wetu Rais Uhuru Kenyatta akuja atusaidie, kwa sababu sisi tuko na shida na tumejaribu, hawa tunawachagua wakujagi tukusaidia. Tunaomba Mungu atusaidie naambia hawa watu watusaidie.
Mwisho kabisa mzee, tafadhali karibu nieleze mtachukua hatua gani toka hapa ili kuhakikisha kwamba mnapata faida ambayo mlikuwa mkitaka hapo awali.
Kutoka hapa nataka kama wakazi wa Githuri sublocation tuandamane mpaka kwa ofisi ya governor ndio tumpelekee petition yetu kama wakazi wa hapa, kwa sababu sisi kama wakazi wa hapa tumehuzunika sana. Wakati tuwapoingiza kwa bunge hakuna kazi ambayo wametufanyia. MCA wetu ambaye tumekuwa naye tukiongea mara kwa mara, yeye pia aliinua mikono akasema ya kwamba barabara hii imemchokesha, kwa sababu akipeleka mswada huko kwa MCA county huwa haishughulikii kabisa. Kwa hivyo ombi langu tu ni wakazi wa hapa, tukishatoka hapa tuandamane sisi zote twende kwa ofisi ya governor, ndio akiweza kutukaribisha na tear gas tutashukuru sana.
Kwa kandarasi ambayo ilikuwa imepeanwa katika eneo hili, yule ambaye alipatiwa kandarasi ya kutengeneza barabara hii amefanya nini fikia sasa?
Kusema ukweli, hii barabara hakuna kitu imefanywa.
Wakati hii barabara ilikuwa inajengwa mwaka jana, hakuna kitu ilifanywa, ilikuja tu ikazikwa mashimo ikawekwa tu mchanga, lakini hakuna ile kitu ya maana ambayo iliwekwa. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hii barabara iko na umuhimu sana kwa wakazi wa hapa, na tungeomba governor na wale leaders wote ambao ni Ndindi Nyoro, Irungu Kang'ata na hata Sabina Chege ambao ni mama wetu wa county, washikane pamoja ndio wakuja watuangalie kwa hii barabara, na tungashukuru sana kama hii barabara inaweza kutengenezwa. Kitu ya pili, stima. Sisi tunasikianga kwamba manyumba zingine zimewekwa stima kwa sehemu zingine Kenya, lakini huku kwetu hakuna hata nyumba moja ishapata stima. Maji pia ya mfereji. Sisi akina mama vile unaona hapa, wamama wamebebana na mitungi kwa sababu pale wanaenda kuchukua maji ni kama kilomita 10. So tunaomba ya kwamba kama kuna maji na president wetu Uhuru Kenyatta alisema ya kwamba ati kila nyumba ikuwe na maji ya mfereji, lakini kwa kufikia hapo saa hii hakuna maji hata moja tushaipata kwa nyumba zetu.
Naam, shukran sana Lofty Matambo. Ni maoni tu ya wakazi wa eneo hili ambao wametoa ghadhabu yao kuhusiana na barabara hii, na kwa kweli nilipochukua safari yangu kutoka katika barabara ambayo inaunganisha barabara hii kupita katika njia hizi ni ngumu sana, manake hata lile gari ambalo nilisafiri nalo kufika hadi hapa lilipata ubovu fulani, lilipata hitilafu fulani. Na kwa sasa tunapozungumza, Lofty Matambo, wengi wa wale ambao huenda katika ile kambi ambayo ni ya watalii wengi ambao hukuja kufanya maonyesho tofauti tofauti wanalazimika kutumia barabara tofauti kuelekea katika kambi hiyo. Wakazi wa eneo hili wameghadhabishwa sana kutokana na upotovu wa barabara hii. Kumbuka Lofty, kama nilivyotaja hapo awali, barabara kamili ambayo ilikuwa inafaa kupita eneo hili iko katika upande wa wangu wa kushoto, karibu mita kadhaa upande wa ng'ambo ile, na kwa sasa barabara hii ambayo inatumika na lori ambazo hufanya kazi ya kuchimba michanga pamoja na kuuza, wanatozwa ada ya 1000, lakini kwa sasa inasemekana kwamba huenda wakatozwa ada ya 2000 kuenda mbele, na hiyo inawakereketa nyongo sana wakazi wa eneo hili kupitia kwa ukiangalia kwamba huduma ambayo walitarajia wangepata kutokana na kaunti bado haijawafikia. Kandarasi ambayo walikuwa wamepatiwa tayari barabara hii itengenezwe, inasemekana kwamba ilipatiwa wakati mwezi wa Mei na gavana wa Iria pamoja na viongozi wa eneo hili. Si kwamba kaunti ya Murang'a haifanyi kazi, ndio inafanya kazi, lakini wakazi wa eneo hili wanajisikia kwamba ni kama kwamba wamesahaulika kutokana na kazi ambazo zinafaa kuwa zimefanyika kwa sasa katika eneo hili. KTN News itakuwa ikifuatilizia shughuli zao kutoka hapa hadi katika afisi ya gavana watakapokuwa wakipeleka mswada huo wao ama pendekezo zao za barabara hii kutengenezwa kutoka hapa kaunti ya Murang'a katika eneo bunge la Kiharu wadi ya Mbiri. Jina langu ni Stanley Mbichu na kuregesha kwako Lofty Matambo.
Shukran sana mwenzangu Stanley Mbichu akiangazia malalamishi.